Info Channel. Subscribe now.
E bana, ni sherehe za wananchi, ni kilele cha wananchi. Utawaambia nini wananchi bana? Leo wameweza kujitokeza hapa kwa wingi sana uwanja wa Taifa, na ikiwa ni siku special ambapo wanaenda kukabidhiwa mwali leo hii. Tuko hapa na Mbogo MC. Mbogo MC bana, mambo vipi?
Kwa majina naitwa Pado MC, African Choice, African Voice, Mbogo.
Ni Pado MC, African Choice, African Voice, au sio?
Yeah.
E bana, wewe ndio umetoa kile kibao kimekuwa gumzo sana e bana, ili bonge moja la songi ni mwendo wa humu tu.
Humu tu.
Humu tu.
Humu tu.
Humu tu.
So mchezo mwana.
E bana, vipi ile idea kwanza ilitoka wapi?
Idea ni ya kibingwa. Yaani humu maana yake humu kuna mapointi, humu kuna magoli, humu kuna burudani, humu tuna enjoy, humu kuna makombe. Kwa hiyo ukisema humu ni humu na humu ni humu na humu maana yake ni ubingwa.
Yani kuna, au sio? Yani kuna kila kitu.
Kuna kila kitu humu ndani ya humu.
Umekuwa mwepesi sana wa kuweza ukipewa nafasi hizi na Yanga wa kuweza kutengeneza jambo na jambo linaitika kweli kweli yani. Siri ni nini?
Siri yangu mimi kubwa bro, nakupa hata wewe. Siri yangu mimi kubwa ni kuacha kulalamika.
Ndio.
Mimi nilipoamua kuacha kulalamika kwamba kila unachonifanyia mimi sawa. Umeamua kunidhulumu sawa, umeamua kunipenda sawa, yani nilimwachia Mungu tu. So Mungu ndo anaamua na ndio maana unaona haya yote yanatokea.
Hope nadhani nafikiria ya kwamba mpaka Yanga wanakuona kuna sehemu ulitokea, si ndivyo? Wewe tawi lako ni lipi?
Mimi naitwa tawi langu la Yanga First Class kilipo kwa Mbiku Mbagala.
Lipo Mbagala ndio unakotokea.
Ndo nakotokea.
So hapa leo na wewe pia utakuwa ni mmoja wa watu ambao wana perform hapa katika hii kilele cha kupokea ubingwa, si ndivyo?
Yeah.
Umejiandaje na show?
Show ni nzuri sana kwa sababu kupanda stage moja na Harmonize, unapanda stage moja na kina Marioo, afu mnakuwa the same. Yaani kuna ile gap afu mnakuwa the same.
Yeah.
Yaani tuko sawa hivi. Wao na ngoma zao kubwa na mimi ngoma yangu kubwa, kwa hiyo tuko sawa. Ni jambo ambalo kila msanii ajaye anatamani kuwa hivyo.
Au sio? Inakupa picha gani pengine wewe kama Mbogo MC, of course kuweza kupanda jukwaa moja na Harmonize, Marioo na wengine kibao ambao wapo kwenye listi hii, inamaanisha nini kwenye mziki wako kwa ujumla?
Kwangu mimi ni burudani. Kwangu mimi ni burudani na naweza kusema kuwa Mungu amenichagua nitumikie Young Africans. Wasanii tuko wengi, lakini kwa nini Mbogo? Nimeanza na Pacome, nimeanza na Muda, nimekuja Hatuna Majirani, leo nakuja na Humu Tu.
Na zote zinaitika.
Hii sherehe ni kubwa bro.
Yeah, kweli.
Ubingwa wa 30 wa Young Africans, hii itakuwa mpaka documentary ya mwaka huu.
Yeah, kweli.
Ni shughuli kubwa ambayo itakiwa nyimbo ya ubingwa imbe Diamond, Harmonize, watu wakubwa. Nimepewa mimi mtoto wa mzee Kipalai ambaye mbele yangu sijui nilikotoka mwenyewe Mungu anatambua.
Au sio?
Bana, sio poa.
Lakini mpaka kuweza kufika hivi na uweza kupewa hii nafasi, of course tunaweza kusema kwamba ni njia mojawapo inaonyesha kwamba njia yako kwenye swala zima la safari ya mziki inaendelea kwenda vizuri, si ndivyo?
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi kuipata hii nafasi,
Haikuwa rahisi kuipata hii nafasi bro.
na umeipata na unaitumia vilivyo.
Wasanii ni wengi. Yani naonyesha njaa tu, afu unajua kuwa na kauli nzuri na kila mtu. Simchukulie mtu poa. Hujui kesho yako. Hujui yule mtu Mungu kamwandikia nini. Wewe sio mgawa riski. Kama una kipato unahisi kabisa hichi kipato changu naweza nikamsaidia yule kumtoa sehemu moja kumweka sehemu nyingine, fanya bro, utakuja kunishukuru baadaye.
Wakati pengine unatafuta nafasi ya kuweza kuingia kwenye Young African na kuwa mmoja ya artist wa Young African, ulipitia vikwazo vipi? Maana nikisikiliza maelezo yako inaonekana kuna vikwazo vingi sana ambavyo ulivipitia mpaka kufika kwenye hii nafasi.
Yeah, hususani uongozi ulioisha ule. Uongozi wa vijana umetupa fursa. Ilikuwa inahitajika msanii mwenye kichwa cha fasta ili aweze kufanya kazi. Kichwa cha fasta ili aweze kufanya kazi. Leo Ally Kamwe anakuambia tu bwana, nataka Pacome Day. Katambulisha leo kwenye press, nataka Pacome Day. Alafu mlete mlete mlete. Nataka Pacome Day. Alafu nashangaa ndani ya dakika 15 mimi Pacome Day Suda njoo hapa utie uzito. Niambie mpo wangu uko poa? Leo tunaimba leo.
Bana Suda naye tuko naye hapa.
Mama yuko wapi mama?
Suda, mambo vipi?
Mama kavaa jezi kule.
Poa.
Shwari kama kawa.
Sikaka.
Umejiandaje leo?
Umejiandaa vizuri.
Umejiandaa vizuri? Ubingwa wa 30 Young African mnachukua.
Humu tu.
Ndio. Humu tu.
Unajisikiaje? Kwamba tupe kidogo hiyo humu tu.
Mawinga kihistoria, ale ale ale, na bado watalia.
Ale ale ale. Ale ale
Wananchi tunashangilia.
Yuko vizuri huyu.
Ah, bana yuko vizuri bana Suda.
Zuchu ajipange, yuko vizuri huyu.
Suda yuko vizuri sana. Bana nimeona umepiga na jezi vizuri safi sana.
Sawa sawa, Humu tu.
Kwa hiyo hawa ni company, najua pia kwenye show yako kuna utakuwepo pia na yeye.
Huyo ataimba huyo.
Kwa hiyo ni exclusive, sio?
Yani exclusive.
Na naamini ya kwamba kwa stage ambayo umefikia kwa sasa unayo team, sio? Kuna timu ambayo utapanda nayo stejini
Na wanangu nyuki, na wanangu influencers, na wananchi wenyewe pia ni watu wangu. Mimi ni mtu wao, yani mimi ni shabiki msanii. Unavyoniona mimi, umeniona hapa? Wimbo wangu wewe unauchukuliaje?
kubwa sana.
Ulitakiwa unione kwenye gari ya AC na kula kiyoyozi, lakini mwambia kamwe, we nenda tu na gari yako.
Unabaki na wananchi wenzako.
Mimi niko na wanangu. So wengi wanapita hapa hawamjui hata msanii wao yuko wapi. Ndio watanijulia ndani.
Watakujulia ndani.
Watanijulia ndani. So mimi maisha yangu hayana ujivuni, ni mtu mmoja ambaye niko nomo, naishi katika uhalisia wangu.
Eh bana,
Umaarufu ambao unaelekea kuupata ama nimeupata, hauwezi kunitia kiburi mimi ni mdharau mtu, hauwezi kunitia kiburi mimi ukanibadilisha mwenendo wangu.
sawa.
Mimi nimebadilika sana bro, nakupa hii. Nitabadilika kuvaa.
Au sio?
Napenda sana kuvaa.
Kwa hiyo utabadilika, ina maana ni kuanzia leo tutegemee MC Mbogo anakuja kivingine.
Hapa bro ndo sina hata buku mfukoni, nimekula labda 60.
Hatari, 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 hatari.
Humu tu.
Humu tu. Hebu wape kidogo ile kidogo.
Balatu golini kuna Diarra, ila mtoto msheli akianzaga baratu.
Balaa tupu.
Balatu. Hapa kuna kibabag, kule Kibwana Shomari, lakini jeshi balatu.
Balaa tupu. Eh bana, hatari sana.